Kaka kwema?
Poa, mambo vipi?
Tupo kwenu leo.
Karibuni sana KMC Complex.
Si pazuri bwana.
Umeona? Huu uwanja ni mkombozi wa timu nyingi. Timu nyingi zikija Dar es Salaam hapa zinaomba kufanya mazoezi hapa, lakini kuna timu zingine hapa Bongo zinautumia kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo nadhani ni pongezi kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Si ni kweli? Wakiongozwa na mtu mwamba kabisa Bi Hanifa pale mkurugenzi, lakini pia ukija kwenye bodi ya timu meya wa halmashauri Songolo Mnyonge, lakini wale bodi ya timu wamekuwa na mchango mkubwa sana kutokea kwa uwanja na umekuwa mkombozi wa timu nyingi sana.
Lakini si mnaokota?
Of course this, ndio maana nimetaka kuipa pongezi ile bodi ya halmashauri kuhakikisha wamekamilisha hili jambo. Mwisho wa siku hii ni moja ya sehemu ya revenue ya halmashauri.
Sasa mtaani huko nimepita kwenye video mbalimbali wanasema bwana wale KMC wale ni wale wakishuka tu ule mlango ule uwanja sisi tunaochukua ule na sisi tunaombea washuke.
Wewe unavyoona hii timu yetu ina dalili ya kushuka kaka. Hii timu itashuka daraja? Yaani sisi tuwekeze hapa billions of money afu tushuke daraja. Itakuwa ni jambo la aibu. Hii timu haishuki, iko sana. Yaani hizi ni timu ambazo zinaweka rekodi ya kupanda ligi kuu na mpaka miaka na miaka ishuki kama zilivyokuwepo hizo timu kongwe. Hii itakuwa miongoni baadaye miaka 30 nyuma watasema kulikuwa kuna timu kongwe ya KMC Complex na uwanja wake uko pale Mwenge.
Kwa hiyo unawaambia kwamba sisi hatushuki na uwanja wa kwetu.
Hii timu haishuki babu, itapita miaka na miaka, hii timu haishuki. Kama kuna watu wanategemea ili sisi tushuke ili wao watumie uwanja wasahau, sisi hatushuki. Kama watakuja tutautumia wote.
Mimi nataka kujua kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wewe ule uliuonaje ule?
Si utaratibu kabisa, utaratibu wa kawaida kabisa sisi kushinda pale. Kwa sababu sisi Tanzania Prison last season tumeenda pale walisawazisha wao jioni. Msimu huu tukasema tumechoka sana na Tanzania Prison. Tumekwenda pale tumewabatua pap chuma mbili na mchezo umeisha, tumepata alama tatu na sasa hivi tunarejea nyumbani dhidi ya Namungo na tunaamini kesho itakuwa utaratibu wa kawaida kushinda. Kwa bahati nzuri hapa tumepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam. Michezo iliyobakia yote tulicheza hapa nyumbani tulipata matokeo na sare dhidi ya Coast. Kwa hiyo kesho tutaendelea ile wimbi letu la kuweza kupata matokeo katika dimba la nyumbani.
Vipi lakini kocha amesema kwamba mnamkosa mchezaji kama Lanso. Hiyo kwa upande wenu wewe kama msemaji huoni kama ni pengo kubwa?
Of course ni pengo kwa sababu Lanso ni mmoja ya mchezaji ambaye ana impact sana kwenye kikosi, lakini kwenye football unaposajili wachezaji unahakikisha unakuwa na watu wawili, pair wachezaji wawili au watatu kwenye position moja, ili ikitokea kesi kama hiyo basi unamtumia huyo mchezaji ambao ulimsajili kama backup ya mwenzake. Kama ulifuatilia mchezo wetu uliopita dhidi ya Tanzania Prison, kwenye fullback ya kulia alicheza Nixon Mosha na amedeliver, amecheza vizuri sana tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo tuna miss Lance, haimaanishi kwamba tutamiss wachezaji wote. Tuna miss yeye, lakini wako wachezaji ambao wapo na watapata nafasi na watacheza vizuri.
Saliboko, bigi la bonge la mchezaji bao 2. Inamaanisha kitu gani?
Saliboko ni mmoja wa wachezaji ambao ni wachezaji ma legend kwenye ligi yetu. Ni msimu zaidi ya 6-7 anacheza kwenye ligi yetu. Tangia yuko Lipuli kama unakumbuka Lipuli ya Matola ya moto, Polisi Tanzania kama unakumbuka, lakini pia tangu amekuja KMC ni mchezaji ambaye amekuwa na matokeo mazuri, akipewa nafasi huwa anadeliver kile ambacho anatumwa na mwalimu. Nadhani mwalimu ameona umuhimu wake tangia amerejea kwenye majeraha na amempa mchezo, ameweza kufunga mabao mawili. Naamini alichokifanya juzi itakuwa ni consistency kwenye michezo ambayo inafuata na atafunga. Naamini anaweza kufunga mabao hata 8 msimu huu.
Masanza anakuweza sana.
Masanza mimi aniwezi. Aniwezi kabisa. Ananiweza kwenye nini labda?
Sasa wewe bwana kukutana naye wewe anakukamata kwenye kila kitu.
Lini amenikamata? Mwaka jana alikuwa na timu, mwaka jana alikuwa na timu gani? Fountain. Siku moja kabla ya kucheza na sisi akaandika barua kuacha kazi. Nikaenda nikamfunga Chamazi. Mwaka huu nimeenda kwake Elite peka nifunga 2-1, lakini alikuwa anashikilia moyo hivi muda wote. Msi anakuja akija hapa sasa. Atoboi baba.
Lakini sio mwanao leo yuko dimbani leo.
Masanza sio mwanao.
Unamkataa?
Sio mwanao. Kwanza leo moja kitu ambacho nakiombea kwa Masanza, apoteze mchezo.
Leo afungwe.
Simuombei heri kwenye mchezo wake wa leo. Ila akitokea ameshinda, alhamdulillah, aseme amshukuru Mungu, lakini mimi simuombei heri leo. Natamani afungwe. Ananisumbua sana kwenye status. Ananitumia sana msimamo, ananitumia sana misimamo. Sitaki kukiona hiyo kitu.
Sasa na wewe kama inakuuma na wewe so inabidi wapush wachezaji wako ili na wao wafike pale.
Ndio maana umeona juzi amekufa Sokoine, Tanzania Prison. Kesho na Mungu anakufa. Tutakuwa na alama 14. Mtasogea utashangaa mimi na Masanza mpaka raundi hii ya kwanza inaisha. Itakuwa tofauti ya hizo pointi alama, tofauti ya alama 2 au alama 1 tu.
Mimi nataka kujua katika harakati zako za wewe kuwa msemaji wa KMC, ni moment gani ambayo ilikuwa ni mzuri upande wako wewe?
Moment nzuri kuliko zote.
Zote.
Mwaka jana tulienda Nyankumbu.
Ndio.
Kwanza wale jamaa walitusumbua kwelikweli nje ya uwanja. Fujo kwelikweli, makelele mtaani. Lakini tukaenda kupata matokeo. Ile moment nika feel kama mmoja wa watu ambao wana bahati, kwa sababu muda mwingi KMC haikuwahi kupata matokeo ya alama tatu Nyankumbu, lakini tukaenda pale tukapata alama tatu. Alafu moment nyingine nzuri ilikuwa ni Manungu Tuliani dhidi ya Mtibwa. Mtibwa walikuwa wanahitaji wapate matokeo ili wagain momentum washuke daraja, na sisi kwa tunahitaji kupata zile alama ili kujihakikishia mbio zetu za top 4. Saliboko akapiga goli dakika ya 80. Babu, ile furaha ambayo nilijisikia ilikuwa sio ya kawaida.
Mimi yani kila mtu msimulie.
Yaani bonge moja nilifeel, unajua kuna furaha mbili, tumeshinda lakini baadaye akaunti inaingia si bonus ya mchezo, umeshinda babu.
Acha kumbe kuna bonus ambazo ikishinda wapewe wachezaji mpaka wewe unapewa bonus.
Wote sisi timu yetu mnapewa staff nzima, mnapata bonus.
Na kitu ambacho ni sad moment kwa upande wako wewe.
Sad moment ilikuwa mechi dhidi ya Yanga. Mabao matano yaliniuma kweli, nilikosa amani kweli kweli.
Magoli matano ya Yanga.
Yaliniuma kweli kweli. Yaani nilijisikia vibaya, alafu narudi nyumbani kwangu. Mtoto wangu mdogo wa kike, mdogo wa miaka 6, ananiambia wao umefungwa tano na Yanga. Nilijisikia vibaya kweli kweli. Lakini yote kwa yote ndio maisha ya mpira wa miguu. Mwaka jana umetufunga 5, mwaka huu umetufunga 1. You never know, round, second round. Naweza nikawafunga wao. Mpira ndio uko hivyo.
Lakini goli moja ilikuwa sio kwa sababu umetoka kwenye 5 mpaka kwenye 1.
Ile ilikuwa ni matokeo ya kawaida ya mpira. Ilikuwa matokeo ya kawaida ya mpira wa miguu. 1-0 ni kawaida kwenye mpira wa miguu.
Zungumza na mashabiki wa KMC kuhusiana na mchezo wa kesho.
Mashabiki kesho waje kwa wingi sana. Tena natamani mechi ya kesho angepata hata Baraka Mpenja. Hakuna namna wanaweza kumuweka
Una miss namna gani ile?
aje atangaze mechi. Amemiss na yeye mwenyewe nadhani amemiss kutangaza mechi zetu.
Mechi za KMC.
KMC wanaweka bomba. KMC wanaweka chuma. KMC 3 Namungo 2 kesho hapo.
Sasa jambo la Azam hilo sasa inabidi
Tuachie Azam inshallah. Wakiona inafaa wampe ndugu yetu.
kuna mgunda kule lakini.
Kaka Juma ni mwalimu mzuri sana. Lakini kesho hapa ubaya ubwela.
Umeingia kwenye ubaya ubwela.
Kesho ikiwezekana neno ubaya ubwela tutalitumia.
Kesho ni ubaya ubwela nyinyi mnalitumia.
Tutalitumia. Haiwezi kuwa rahisi.
Umenichekesha kwenye hiyo ubaya ubwela sasa.
Mimi si Mzaramo, ile neno la Kizaramo.
Kwa hiyo salamu kote kote inaenda hiyo.
Wewe unalitia tuko back back ding. Kwa kesho inshallah watu waje kwa wingi, wataenjoy mechi itakuwa nzuri.
Ila bana mimi nikushukuru.